Wananchi mna fujo.
Ah, sio tena fujo zisizoumiza.
Umemwona mnyama jana?
Mnyama nani ndugu yangu? Ah. Mnyama hamna kitu pale, kakutana na wale watu wabovu.
Wabovu wakati Libya kule wa moto wale.
Afu unajua hapa kinachoendelea hapa bwana, kama ukija kukiangalia kiundani, hawa jamaa bwana wamewazidi kwenye mbinu za Kiswahili tu. Mimi nakwambia, wewe umeona mpaka yule mtoto yule amekwenda pale akapewa kitu, sijui akaja kufanyaje golini. Ule sio mpira ndugu yangu, ushapitwa na muda.
Watu lakini wamepoteana pale.
Wamepoteana wapi? Sasa kuna watu huko hawalogeki huku juu. Kuna mambo mengine huko ukifika magharibi huko wale hawalogeki. Ujinga waliofanya hapa ule huko mambo ya Kamale pale ukifanya unakuza kwa kurudia wewe mwenyewe. Yale mambo sio. Mimi nakwambia.
Mtu kapotea lakini kapotea mpaka vyumba vya kuingilia yani.
Sikiliza ndugu yangu nikwambie. Unakumbuka kipindi kile alipigwa faini kwa kuchoma moto. Wameka kibungi hivi hapo katikati wakachoma moto, moshi ukavuka, watu wakafanya nini? Akapigwa faini. Ule mchezo Simba hawezi kuacha. Ndio maana hawezi kuendelea miaka yote. Ataishia hapo hapo robo.
Kamala umemwona Kamala? Wanasema anadaka mpaka mbu.
Kamala kuna shuti moja ilipigwa ile ngoma kaidakia ndani. Afu yule Lazimeni yule sio alikuwa anafanya nini rafiki yangu? Yule Lazimeni anaona kabisa mtu anaruka tap, anaipangusia ndani kabisa. Alafu yeye anamwachia tu anasema kwamba nini kaicheza save. Ile ilikuwa goli.
Lakini sikacheza kasevu.
Kasevu ya ndani.
Kamala mishale anadaka.
Yaani mimi nakwambia mechi kama hizi sasa hivi hapa kafu inatakiwa ilete hata VAR. Iletwe hapa Tanzania. Kwenye mechi zote hizi za kafu ziwepo. Kwa sababu gani? Vitu kama vile tunakuwa tunaviona. Kwa mfano kama lile goli, wanalalamika goli la tatu lile lilikuwa sio goli. Yule mchezaji alikwenda kabisa kamove kabisa, baada ya kuona ngoma inakuja kajiangalia kajishtukia peke yake akarudi ndani. Lazima ni kitambo tu kibendera kiko juu. Sasa refari alikuwa hajaangalia. Ila lazima ni muda mrefu kitambo kilikuwa kibendera kiko juu. Akachukua mpira, karudi kati, katoa goli, mtu anavua shati, bendera unaipepesha hivi. Yani ina maana kwamba anakwenda kushangilia kwenye kibendera.
Lakini si umeingia kati?
Kuingia umeingia, lakini ilikuwa offside. Ndio maana refa alipopiga jicho kule kaona kumbe ngoma offside. Wale walivyokwenda kushangilia kule, ngoma ikakakata, watu wakaanza, wanakuja kushtukia ngoma inaanza, kumbe sio goli. Yaani hawa manyumbu bwana.
Wanasema mnaanza kuogopa taratibu.
Si hatuwezi kuogopa wale mdogo wangu. Wala watoto wa shule. Wale watoto wa shule hatuwezi kuogopa. Unajua mara tatu mfululizo, sawa? Tumewagonga mara tatu mfululizo. Na wale bado mpaka tuomba po kwa Yanga ile pale ile. Wewe utaniambia
Wanasema mmechukua wazee wenu wale na vijana wale, ule mziki unavyotembea yani mtaisoma namba mtakokutana nao.
Mula asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu. Yaani siku zote kwenye kijiji hakikosi watu wazima. Kijiji hakikosi watu wazima ndio wenye busara. Unaona busara aliyoifanya Chama? Chama kafanya busara. Ina maana kaleta ngoma, akacheki, akampangusa mtu, golikipa ndio anavyokwendaga vile, akaenda malikiti, goli safi kabisa. Wao umeona goli kama lile limefungwa kama lile. Uliona wapi?
Unaona Kibu Dennis, umemwona Kibu karudi kivingine kutoka Ulaya.
Kibu Dennis wapi ile bwana ile yule naye yule naye last ile yani ile ilikuwa ni punch, yani ile kabahatisha. Tunajua sometime na Mungu amtupi mja wake. Ile amebahatisha tu, ndio ile ile moja tu. Hakuna chochote kilichofanyika. Kibu kafanya nini?
Ndio man of the match, lakini kwenye mechi ya jana anachukua kamlipa Mabululu.
Ah, wewe Mabululu mtu. Mabululu mtu. Kwanza ile timu unajua walikuwa wameshapigwa pigwa ndumba pale, walikuwa wameshapotea. Baada ya kupotea ndio hivyo tena Mabululu, lakini hivyo hivyo pamoja amepotea, lakini Mabululu kafanya vyake, kafanya kitu mwanangu. Hata ile ngoma ya pili ile pale, Mabululu ile pale kapiga kizembezembe, lakini ilikuwa chuma ya pili ile mwanangu. Umeona?
Ha?
Ah, Simba hamna kitu. Mimi nakwambia hakuna timu mbovu hapa Tanzania kama Simba. Yule nani huyo biashara yule. Biashara alipiga 2-0 yule.
Mnatoka kwa Ken Gold.
Ken Gold sisi unajua sisi kwa sasa hivi ukizungumzia Yanga, zungumzia ngazi ya kimataifa, zungumzia kwamba Al Ahly, Mamelodi. Yaani hao Ken Gold hao sisi hatupigi kama tunavyopiga kama 6 7, wao wanapiga 3. Wanaona huu tunamweza, anakuja tena anakula 2, anakula kimoja kama mnyama. Mnyama alikula kimoja wakashangilia hapa. Tumefungwa moja. Umeona? Yaani baada ya kuchukia kufungwa wao wamefurahia kufungwa moja.
Hauogopi mziki wa makundi?
Sikiliza ndugu yangu nikwambie hivi.
Kuna vigogo kule, alafu wewe ndo dhaifu tu.
Yaani mimi kwa sasa hivi kwa Yanga hii, wao wenyewe wameshasikia Yanga ameingia kwenye makundi, sasa hivi kwa wameshaanza, yaani wameshaanza kupata hofu. Yanga ya sasa hivi, Mula mimi nakwambiaje? Kwa Yanga hii sasa hivi, hii Yanga hakuna mtu yote atakaye muandafia. Mwarabu yoyote akija anakufa nje ndani.
Kule wanasema kuna kina nani Mamelodi kule, kuna Ahly, kina Belouizdad, Msemaja.
Sisi tuliomba dua pale Zanzibar, baada ya game tukaomba dua, tunamtaka Mamelodi. Yule mchezo, yule jamaa tunamhitaji yule, tunataka tumuonyeshe ushenzi kwamba sisi tunajua kuliko ni yeye. Tunataka tumuonyeshe kitu ambacho siku si goli wametukatalia lile. Sasa hapa inapigwa hapa hapa afu anakula mbili kavu. Sio ile kwamba kugonga mama tuangalie sio VAR sio nini. No, yule anapigwa kavu yule.
Wanasema sogea hivi kwanza, wanataka wakuone sasa.
Yeah.
Sasa mtani anaenda kucheza na ndugu yake.
Yeah. Yeah.
Wanasema ndugu yake, lakini Nazaria sio ndugu yake. Unamwambiaje mtani anaenda kukutana na Azam? Unamwambiaje sasa pale Zanzibar?
Mula, uchawi havuki maji. Simba amezoea ndumba. Mimi nakwambia uchawi havuki maji.
Lakini kwao hao kule Zanzibar ni kwao.
Ah, kwao Simba sio kwao bwana. Azam ndo kwao. Ndo chimbuko, hata bosi wao ni Azam ndo kwao kule. Ndo maana ngoma amepeleka kule. Uchawi hauvuki maji, mimi nakwambia uchawi unaishia hapa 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 Kigamboni, nywi nywi nywi. Anakwenda kule Simba anakula mbili, anarudi hapa anaanza kujipanga tena upya. Simba mbovu.
Kwani unaoshinda uchawi au mpira?
Sikiliza ndugu yangu, sisi Waafrika tunajuana. Sisi Waafrika tunajuana. Kimpira Simba hana. Wewe hata jana umeona mpira gani uliocheza Simba? Magoli yenyewe kubahatisha, ndundu ndundu mara ndum imo. Mara ndum ndum. Yaani hakuna hata ukiangalia mpira yenyewe hakuchezeka vizuri. Yaani pale tulikuwa tunaangalia vurugu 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 tu.
Lakini mpira siku zote ni magoli na ndo yameingia.
Ni kweli, lakini sasa kuna watu mpira kama ule ukicheza unakula 3 4. Si anakwenda yule makundi yule. Utakuja kuniambia ndugu yangu. Na huku kundi huko anakula yule lazima atapangiwa na vitu, atapangiwa na vigogo.
Anakwambia yeye anaenda fainali.
Finali aende wapi yule? Yule mwaka robo. Yule mwaka robo mula.
Wanataka kombe raundi hii lakini.
Kombe lipate wapi? Labda kombe la mbuzi. Lakini sio kombe lile. Wewe asikwambia mtu pale kombe lina wenyewe lile. Yule pale, yani mimi nakwambiaje? Robo mwenyewe sijui kama atatoboa. Kwenye makundi yenyewe ataishia hapa kwenye makundi yule. Na timu yake chekechea ile.
Uhakika?
Wachezaji wenyewe wa mafungu wale pale.
Sio kama wewe ndo unaenda kuishia hatua ya makundi.
Haya wanamfurahia. Mimi siwezi kufurahia. Mimi makundi natoboa, robo natoboa, nusu natoboa. Yaani mwaka huu ndo klabu ya kwanza hapa Afrika Mashariki kuleta kombe la klabu bingwa ni Da Young African. Amini hilo mimi nakwambia Mula.
Huoni kama una wazee wale?
Ala, wale ndio wenye busara. Si ndio maana wamefanya vitu. Cheka piga tap kauliza kikwapi. Yake. Yaani katoka mtu, kaingia mtu. Yaani pale kuna visu. Pale kuna visu, kuna watu. Yanga ina watu.
Chama.
Ukizungumzia Chama unamzungumzia mchezaji mmoja professional players. Yaani ukizungumzia professional players wa Tanzania, Chama mojawapo. Kuna Aziz Ki, kuna Chama. Kwa sababu Yanga utakayemtoa fundi, atakayeingia fundi. Anatoka, yaani anayokaa nje kwenye benchi, anamtazama yule amefanya nini. Yaani anaambia kwanza kocha hapati shida sana. Kocha hapati shida sana. Anaambia nyinyi angalieni kinachoendelea tu. Mtu anakwenda anafanya zaidi ya vile. Chama kapiga moja, kaingia Azizi kapiga ngapi? Mbili. Wewe ni kama wale mafundi.
Isaka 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 Boka.
Ah, mimi yule nimeshakwambia, mimi namuita yule jina lake nimeshampa jitu la mtumba. Lile jitu la mtumba. Akiwa mnene anavaa nguo ya mtumba, ile akiwa mtu mnene anavaa, mwembamba anavaa. Yaani ina kila size na size ndio Boka.
Umeliona Debora Fernandes Mavambo?
Yaani Debora yule Debora Fernandez yule. Yule mimi nakwambiaje? Hata kidogo, hata Yusuf Kagoma kidogo ana unafuu kuliko na Debora. Wamepata shida bure kabisa kwenda kuchukua gharama hamna kitu mle. Lasta tu zile. Mle wafungue bendi tu ya Bob.